Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, na niseme asante pia kwa wewe ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hii hapa ni recap ya siku ya jana kule Nyandarua County ambapo kulikuwa na mchuano mkali sana. Mimi nauita mchuano kwa sababu wengi ambao walikuwa wanatarajia, lakini pia vile vile na wale ambao walikuwa wanafuatilia walikuwa wanaangalia wachezaji hawa wawili, William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua, na mazishi pale ilikuwa ni ya Mheshimiwa David Kiaraho. Najua haijazungumziwa sana mazishi yenyewe, lakini matukio ambayo yalikuwa yanatokea pale ndio watu walikuwa wanazungumzia. Kwa hiyo niruhusu mtazamaji wangu nianze na pole kwa jamaa, ndugu, marafiki na wote wa Kenya ambao waliguswa na kifo cha David Kiaraho. Sasa Rigathi Gachagua bila shaka kwa muda mrefu sana hajakuwa akihudhuria mikutano ambayo anafika pia rais, lakini jana tuliona alifika na timu yake nzima kabisa, akazungumza maneno mengi sana na mengi yalitokea, mtazamaji wangu. And kwa haraka haraka, labda mtu ambaye anajiuliza ilikuwaje mpaka Rigathi Gachagua naye akafika pale, ilikuwa very simple. Nyandarua ni moja kati ya sehemu ambazo Rigathi Gachagua anapata support kubwa sana. Sasa hakuogopa chochote, yani kufika pale alikuwa sure kabisa kwamba mimi hapa niko area yangu, niko vizuri kabisa, sidhani kama naweza nikapigiwa kelele yoyote, na ndo maana alifika na hata yeye mwenyewe alizungumzia, mtazamaji wangu. So kikawaida kawaida mikutano ambayo inawaleta pamoja Ruto, Rigathi Gachagua, bila shaka kuna namna utaratibu waga inawekwa. Ambaye anamaliza kabisa kuzungumza ni William Samoei Ruto, ambaye anaongea nyuma basi anakuwa ni Rigathi Gachagua, na ndo hivyo ilivyokuwa. So Rigathi Gachagua alizungumza, baadaye William Samoei Ruto akazungumza. So kwenye uchambuzi nitaanza na Rigathi Gachagua kwa sababu baada ya Rigathi Gachagua akaongea Ruto, na Ruto naye alikuwa anajibu baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anazungumza Rigathi Gachagua. Sema Rigathi alifunguka sana mtazamo. For the first time kabisa wamekutana sehemu moja, alafu hakuogopa. Ilikuwa ni live live, piga kabisa. Naye William Samoei Ruto naye akafanya nini? Akajibu, mtazamaji wangu. So hapa kwa Rigathi Gachagua niruhusu nianze na introduction. Yaani yeye mwenyewe alivyokaribishwa pale ilikuwa kubwa sana. Hebu tuanze kwanza na hii introduction alafu ndo tuendelee.
Nikaribishe wale wamebaki watusalimie, kisha tumsindikishe ndugu yetu. Kwa hivyo nichukue nafasi hii nimwalike ndugu yetu former deputy Rigathi Gachagua.
Thank you, thank you. Asante sana. Thank you. Thank you. Tutulie. Rais wa Jamhuri ya Kenya, kanisa letu, Mama Jacqueline and your children, watu wote ambayo wamefika hapa kusherehekea maisha ya rafiki yangu Mheshimiwa Kiaraho, andũ a nyũmba itũ mũrĩega, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba, mũrĩ o kuo nyũmba, no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twahatĩrĩrio, ona twanyarirwo, mũkeyũmia. Ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba, thayũ nyũmba.
Bas, Riggy G Pale alikuwa sure kabisa, sure niko nyumbani na hapa hawanikalishi, in fact nitawakalisha. Umeona alivyo blend hapo lugha ya nyumbani kidogo, yani kutafuta tu network ya nyumbani kwanza. Yani tumia Kikuyu kidogo, blend, jihisi uko nyumbani. Watu wanashangilia kidogo hivi, basi ni hivyo. Akawaambia kwamba oh, kuna watu wanashangaa mbona nimekuja. Huyu jamaa alikuwa rafiki yangu, na subiri kwenye hiyo video mwanzoni mwanzoni mwa video ambayo nataka nikuwekee hapa, nilivichonga chonga vile viclip nikavishikanisha, nikasema kuna hivi vipande ambavyo watu lazima watazame. So kama kawaida, kwa sababu kulikuwa ni, I mean, pale palikuwa ni sehemu pa mazishi nini, akaanza na historia kidogo ya marehemu, akazungumzia urafiki wao Gilgil pale NYS training kidogo, akakuja UN, University of Nairobi pale kusoma, amechora nini, dakika 2 tu, hakuna mambo mengi, akarukia kwa mashambulizi direct. Asema Rigathi Gachagua naye alimnyeshea kweli kweli, alimnyeshea kweli kweli William Samoei Ruto, and nilijua pale angemwacha hivyo eti aende tu hivyo, ingekuwa ni vigumu sana mtazamaji wangu. So ikafanyika hivyo ilivyofanyika. So kuna hii video ya Rigathi Gachagua kama tulivyokuambia, nilichonga chonga na nikashikanisha, na ni main points tu ambazo nataka tuziangalie kwa sababu ndo vitu ambavyo tutachambua. Kuna vitu vingi sana vilitokea pale ambavyo bado havijachambuliwa, naamini hivyo, na nitavichambua moja baada ya nyingine ili uelewe kilichotokea. Ruto naye aliamua kujibu pia, tutaangalia, tutazungumzia. But before that, a friend of mine is selling these Nissan Note KDG 385P ya mwaka 2014, 2014. Nissan Note moja nzuri sana, original paint, hata interior yake nzuri. Mimi mwenyewe nimeiendesha, nataka ku upgrade. So wakati aliniambia Double J bwana, hii mbona kama zawadi nzuri sana kwa mtu ambaye anataka gari ambalo pia mafuta lita 1.2 lita ni kwa Uber nzuri kabisa, kwa Bolt nzuri sana, kwa mama fulani baba fulani ambaye hataki mambo mengi madoido mengi si nini, gari tu la kwenda shughuli zako unarudi nyumbani. Hii hapa ni nzuri kabisa kabisa, hata kwa mtu ambaye anataka kuanzisha I mean hizi makampuni ya kusafirisha watu, kupeleka watu sehemu, maBolt, maUber nini hizi, hii hapa ni nzuri sana kwa mtu yeyote hapa Double Updates ambaye anahitaji gari, mashine nzuri sana ambayo inaweza ikamserve vizuri tena kwa bei nzuri. Hii ukienda kununua hata kwenye mayadi hizi hapa bei zao wamezipandisha sana. I don't know the reason why, but again hii hapa rafiki yangu anaiuza vizuri, so before upgrade hii hapa lazima mtu mmoja kutoka hapa Double Updates aipate. Nissan Note ya mwaka 2014 KDG 1.2 liters. Nipigie simu tuunganishe chap chap kabisa uchukue gari 650,000, bei ya asubuhi sana hiyo. 650,000 unajipatia hapa Nissan Note ya mwaka 2014. Tuendelee. So Rigathi Gachagua hapa sema mashambulizi yalianza tu immediately after hiyo introduction ya David Kiaraho ambaye alikuwa ni mbunge wa Ol Kalou, si ndio? And nikasema hapa kuna maneno mengi sana ambayo Ruto alitakiwa kupata, and kwa mtu ambaye hakuiona hii video, tafadhali nataka uitazame kwanza ndo tuendelee.
Hata alipochaguliwa 2022 na Jubilee tukaendelea kuwa marafiki. Kwa hivyo niliona hii wajumbe wanatembea na rais wakiuliza ati mimi nakuja mazishi kwa nini? Nyinyi mmejua Kiaraho juzi, hamuelewi Kiaraho ni nani. Sisi tuko na maana ya urafiki. Mimi ni mzuri niambie watu ya Ol Kalou, Mama Jacqueline and your children, I'm grateful to your husband, a great man, a great leader, and a very principled person. When I was being hounded out of office, aliandikiwa messages kutoka wilaya, akatishwa, akaangaishwa anitoe kwa ofisi through impeachment. Mheshimiwa Kiaraho akakataa. That is why I'm here to honor him. Huyu Kiaraho alikataa kutishwa, alikataa kuhongwa. Hao wabunge wengine wote walipewa pesa kuumiza mtu yao, kupeana kiti ya nyumbani, wakakula pesa.
Ni wasaliti wa jamii yetu. But the Honorable Kiaraho is a great leader, and I'm here to honor him and to thank the people of Ol Kalou for giving him 3 terms. A man who can never betray his brother, a man who cannot betray his community, is a great man. And we have lost a great leader. Ndĩrenda nyina wa Kiaraho ndehe ndũmĩrĩri cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ gũtigwo nĩ mũtongoria witũ na mwana witũ. Mr. President, nimeona magazeti wakiandika ati kutakuwa na confrontation hapa. There will be no confrontation. This is a solemn occasion na tunataka ikuwe na heshima, kwa sababu kila mtu amekuja hapa amekuja na nia njema. Mimi na watu yangu tumekuja na amani. I am sure Mr. President umekuja na amani. Wacha tumpatie huyu Kiaraho heshima yake. Mimi nimesema wiki iliyopita nikiwa kiongozi ya kwamba Rais William Ruto apewe heshima yake. Akienda pahali asikizwe, akimaliza aende. Tondu mugeni niki? Mugeni niki? Kwa hivyo nataka kutoa mwelekeo kama kiongozi wa jamii. Nisisikie ngwe, nisisikie nini? Rais akifika hapa aongee, asikizwe, amalize, aondoke. Tumekubaliana? Nitwaiguithania. Nitwaiguithania. Kwa sababu rais, sisi tulikupenda, tulikuheshimu na tulikuchagua. Na hata kama tuko na shida na wewe, tutatatua huko mbele wakati ya uchaguzi. Saa hii wewe iko kwa kiti, endelea kutufanyia ile utaweza, na ujaribu tu, what you can do you do. Mambo ingine tutatatua huko mbele. Kwa hivyo hii ni mkutano ya amani, na mimi sitaki mtu yeyote, hata ile mambo nimesikia ya one term sitaki kwa hii uwanja, sitaki. Mmesikia? Hiyo ni mambo yetu ya huko hii nje. Hii ni sherehe ya maana sana, na sisi tunataka ikuwe ya heshima. And since the president has come, he has come in good faith. Na mimi nikiwa kiongozi nataka apewe heshima yake. Wale watu rais wangepata shida ni hii akina Ichung'wah kama wangekuja hapa, kwa sababu ni wasaliti wa jamii yetu na ni watu ambaye wametukana jamii, ati wanasema sisi ni wakabila na hao ni Wakikuyu. Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa, nilikuambia, nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wah nilikuambia wataweka yeye kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. I told you that betrayal is not forgiven among our people. You chose to listen to Kimani Ichung'wah. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wah alikuambia ati Riggy G atasahaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi? Mr. President, nakuomba ndugu yangu, you are my brother, I want to request you, tafadhali tafuta amani na hii jamii. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Eh? Because rais, sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura ze. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wakabila, unatuumiza kwa roho. Na kuomba from today, my brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo, hapana tukana sisi ati sisi ni wakabila. We are not tribal. Tulikuchagua, you are not a Kikuyu, tukakupatia kura zetu.
Tafadhali nakuomba, going forward, don't abuse our community. Let us be. Wacha tukae tu namna hiyo kwa amani. Hata kama hutaki sisi, don't abuse us. Because tukikuchagua, you are not one of us. But we loved you, we supported you, and we can work with you. But hawa watoto wanatembea na hawa. Hawa. Si mimi ni mzee? Mzee aongee asiongee? Mzee aongee asiongee? Mr. President, when umenifukuza kwa kazi nimeenda Wamunyoro. Mimi nakaanga hapo kusikiza gra. Hata Uhuru Kenyatta ameenda Ichaweri anasikiza. Na nyinyi mnasikiza nini? Rais, nilifika hapa jana. Akina mama wakaniambia nikikuona nikuambie. Tulikuwa tumemalizana na vita ya pombe. Ile pombe ya kuua watu imerudi. Imerudi haijarudi? Inaua watoto wetu. Juzi nilisikia ukisema niliharibu. Lakini vile niliondoka mwaka moja unusu, ungekuwa na nafasi urekebishe. Hii pombe inaua watoto wetu. Tafadhali tunakuomba kama unaweza, kwa ile muda umebaki ya mwezi 14 kwa ofisi, urekebishe, tumalize hii pombe, watoto wetu wasipate shida. Number 2, President, huyu Kiaraho na mimi ni wa kanisa ya PCEA. Na kanisa ya PCEA iko hapa. When I was seated here, our parish ministers karibu 17 wamenitumia message. Wameniambia ukipata nafasi mwambie rais, watu ya PCEA tulimpenda, tulimchagua, lakini tunaudhika na tunasikitika ya kwamba akiwa president wa Kenya, wahuni wameingia kanisani kupiga watu ndani ya kanisa la PCEA huko Mwiki na huko Kariobangi, na mpaka wa leo hawajashikwa. Wakristo wa PCEA, rais, wanakuomba uamrishe wale watu walivamia kanisa la Mwiki PCEA, wale walivamia kanisa la Kariobangi, wakamatwe waende kotini. Nikiwa tu hapa, maaskofu wanne wa kanisa la ACK wamenitumia message. Wamesema nimeona mko pale na rais, ukipata nafasi mwambie ya kwamba polisi 12 walivamia kanisa ya ACK Witima wakiwa na bunduki na risasi na tear gas, wakaumiza wamama na watoto. Kesi imekwisha, uchunguzi umefanywa, wamejulikana. Rais, ACK Church na Wakristo wanauliza utoe amri, wale walivamia kanisa la Witima ACK wapelekwe kotini, ndio utafute amani na kanisa la Kristo. Ngĩrĩkia niĩ ndikwenda gũkĩria hau. Thayũ nyũmba, thayũ nyũmba. Rais, vile umeona leo na utakuja kuona tukiendelea mbele. Ni kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua. Ni kibarua. Kunitoa kwa roho ya hii watu ya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Na ninaomba tafadhali rais, umwambie Kimani Ichung'wah tunaenda Kikuyu Saturday. Amepanga wakora kupiga watu, kuchoma manyumba, kuharibu biashara. Mwambie Kimani Ichung'wah awache hiyo ujinga na utoto, umepitwa na wakati. Niĩ nikimaliza rais, nimekuhakikishia, nataka rais akiamuka mnyamaze yote yaongee, si ndio? Na mimi nimeona Professor Kindiki, kuna pahali umetukosea kama jamii. Hii jamii yetu tuko na heshima na mtu yote ameaga dunia. Na sisi hatuwezi kuongea mambo ya urithi kabla hajazikwa. Umefanya makosa huko Tharaka kuongea mambo ya by election Kama Kiaraho hajazikwa. Hiyo ni kinyume na desturi ya jamii yetu ya Mlima Kenya. We don't discuss inheriting somebody until he is buried. Hapo profesa umeanguka kidogo, utarekebisha. Tusiongee mambo ya kiti ya Kiaraho kabla hajazikwa. Finally, nimeona Speaker wa National Assembly hapa. Bwana Speaker, nimesikia ukiongea mambo ya standing orders. I want to draw your attention to standing order number 51. That to discuss somebody who does not sit in the National Assembly, there must be a substantive motion. It requires that a member delivers a written, signed motion approved by Speaker before it is placed on order paper for debate. For 5 times, umekubalia bunge kuongea juu yangu without a substantive motion. You have let the National Assembly down. You are the Speaker of the National Assembly, not a youth winger for UDA. Wewe, if Kimani Ichung'wah wants to discuss me, let him move a substantive motion in accordance with order, standing order number 51. Katiguo matindaga makĩnjarĩria kũu ta ndĩ kĩhĩ kĩao. Eh? Na rĩu rĩ, speaker ũyũ rĩ, nĩ wakiri na ndarũmagĩrĩra watho, na nĩ akwenda akĩrũmĩrĩra watho, katiguo? Eh? Ndĩrenda kũmuonia itungati cia rũrĩrĩ nĩguo ũkai haha itungati cia rũrĩrĩ iria tũkoragwo nacio nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda gwĩka. Ũka kujeni hapa. Haya wana wale elected members only. Wale wengine mngoje hapo, nataka hawa wabunge. Uyu etagwo Wanjikũ wa Mũhĩa, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri, nĩ njamba kana ti njamba? Nĩ gĩtungati kana ti gĩtungati? Akindĩrwo kana ndagakindĩrwo? Asanti, karo hau nĩ tũkũina. Ũyũ nĩ seneta wa Laikipia etagwo John Kinyua, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Major Donk, mũjumbe wa Embakasi Central, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Kaguchia wa kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Kamande Mwafrika wa kũrĩa Roysambu, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Senator Murango, nĩwe ũgũthurwo gavana wa Kirinyaga, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ nĩ gĩtungati kĩa Murang'a, Senator Joe Nyutu. Ũyũ etagwo MCA wa Mwiki Kago, mũhũrĩre irũĩ. MCA wa Baragwi Mathenge. Masega Kuya Kasarani. Sicily Kariuki Nyandarua. Wakili Kirago hapa Nyandarua. Chomba Kinangop. Majority leader hapo. Wapi waheshimiwa kwanza, waheshimiwa kwanza. Kairetu gaka getagwo Gacheri. Gakamaga mũrũthi gaikarĩire njege. Na nĩko gakuaga mondo yakwa na thiri cia rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Jane wa Kĩhara wa kũrĩa Naivasha. Ũyũ nĩ mwanake wa kũrĩa Njoroko, asante sana. Peter Mwathi from Limuru. Wakarani from Utawala. Speaker wa Iganjo hapa Nyandarua. MCA wa hapa Kalau, asante sana. Ũyũ nĩ MCA witũ wa kũrĩa Injinia, asante sana. Mwanake ũyũ ũgwĩtwo Methu.
Hapo hapo mwanzoni hapo hapo tu akaanza na hiyo story ya impeachment, na kama kuna kitu aga kinamuuma sana ni hiyo impeachment, huwa inamuuma sana sana. Akasema namna ambavyo watu walilipa. Si unasikia anasema hata huyu wa marehemu David huyu marehemu ambao walikuwa wanampumzisha ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanalazimishwa, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapewa pesa.
Ni watu ambao walikuwa wanafanyiwa yani fitina, wanapewa fitina ili wa, lakini ni kama huyu wa Ol Kalou hakuwahi kumchomoa Rigathi Gachagua, ni kama alikataa. So you can imagine the picture ambayo ilikuwa inatengenezwa pale kwamba William Samoei Ruto, wewe ulikuwa unalipa watu ili wanitoe mimi kwenye ofisi. Ni aibu, si kama unanielewa? Not that nilitakiwa kutolewa, lakini wewe ulikuwa unalazimisha, unalipa, unafanya nini, watu wafanye nini, watu wanitoe mimi. Number two, ikawa ameleta hiyo story ya confrontation, ile vita ile ambao watu walikuwa wanatarajia pale. And Rigathi Gachagua, kama umekuwa makini, alikuwa anaonyesha mimi ndo na control. Yes, mimi ndo na control. Pale pale akasema rais asipigwe nini? Rais asipigiwe kelele. Umempata eh? I'm controlling these people. Na nimewambia history ya one time nini nini, I'm controlling them, I'm telling them not to do this. Hapa ni amani kabisa, nataka huyu rais akisimama iwe ni kitu. Umeona eh? So yani kuna kitu tu anajaribu kumuonyesha hapa William Samoei Ruto, subiri. Akamkujia Kimani Ichung'wah. And nimegundua Kimani Ichung'wah aliongozaga impeachment ya Rigathi Gachagua leo. Kama kuna mtu aliongoza hii ni huyu hapa Kimani Ichung'wah. Na mwisho wa siku Rigathi Gachagua alifukuzwa. Umempata eh? So aliongozaga kabisa impeachment. Yani inamuuma hata kwenye hiyo video umeona kabisa anashambuliwa sana Kimani Ichung'wah hata kuliko mtu yote. Yes, yeye alishambuliwa sana Kimani Ichung'wah, na yeye anaonekana ni kama ndo alipanga and Ruto maybe alikuwa anamtuma na kuunganisha na hawa wabunge wengine. But again akasema pale tu akawa anamchekelea au anamcheka William kwamba oh, uliambiwa nitasaulika wiki 2, sasa hivi ni muda gani? Bado niko strong na watu wananisikiliza na watu wananitambua. Haya, hapo hapo pia akaongezea kitu ambacho pia niligundua watu wengi hawakuelewa. Tafuta urafiki na hii jamii. Don't listen to people like Kimani Ichung'wah. Wewe tafuta urafiki hapo. Unajua watu walishindwa kuelewa what's happening here. So Rigathi Gachagua alikuwa anajaribu kumaanisha nini? Let me tell you, the truth is, kwa Rigathi kutafuta urafiki na mlima, urafiki yani Ruto kutafuta urafiki na Mlima Kenya inatakiwa kupitia yeye, sio kwa Kimani Ichung'wah au watu wengine, yani kupitia yeye. And I'm telling you, leo Ruto akimtafuta Rigathi Gachagua, ha? Ye mtaona U-turn nyingine hamjawahi ona hiyo U-turn. Leo hii Ruto amue kutafuta Rigathi Gachagua, atamsupport 2027. Si mimi ndo nakwambia ukweli. Hapo hapo wakati alikuwa anasema tafuta urafiki na hawa watu, usisikilize kina Kimani. So anataka asikilize nani? Asemi mtu ambaye anafaa kusikilizwa. But again automatic ukimsikiliza anavyoongea anataka kusikilizwa yeye. Hiyo ndo point ambayo alikuwa anasema hapo Rigathi Gachagua. Tafuta urafiki. Na urafiki ambao unatafutwa si hata yeye Ruto kwenda kuongelesha watu. Ni yeye Rigathi Gachagua aongeleshwe. Hiyo part ilikuwa interesting sana. Akazungumzia ukabila kwa sababu ukabila ndo amekuwa akishambuliwa nayo sana, historia ya ukabila. And Riggy G naye pale pale tu akaamua kumjibu kwamba wewe unaniita mkabila, though yeye ikawa anaiweka general kwamba huwa unatuita kama watu wa Mlima Kenya, ambao sio kesi hiyo, sio hiyo kesi. Yani sidhani kama Ruto anasemaga watu wa Mount Kenya ni watu wa kabila, sio kama unanielewa. But again ukabila huu hapa umekuwa ukielekezwa kwa yeye kama Rigathi Gachagua. So akajibu akasema yeye alimsupport Ruto 2022. Ukweli uongo? Ukweli. Na yeye Ruto mwenyewe alikuwa anaitwa nani? Si William Ruto Kipchirchir, si hivyo hivyo ambavyo alikuwa anasema? Kwani yeye alikuwa Njoroge? Hapana. Alikuwa Kamau? Hapana. Asa akienda kwa Wajaluo anasema oh, ukabila si nini. Yaani yeye anaigeneralize tu kwamba sisi wacha kutuita wakabila si nini na vitu kama hivyo. In short alikuwa anajaribu kumwambia William kwamba wewe tulikuchagua na haukuwa kabisa kabisa, wewe haukuwa Mkikuyu, lakini mwisho wa siku tukakusupport, tukakupenda na tukaenda na wewe hivyo hivyo. Sasa wewe acha kutuita wakabila, that's wrong. Kitu kingine akamtaja na Uhuru Kenyatta, akasema Uhuru anasikiza ground na yeye pia anasikiza ground. So hapo tayari tu alikuwa anajaribu kumaanisha mimi na Uhuru tuko vizuri. Mimi na Uhuru tuko vizuri, and pale pale hapo kwenye kwa ground ndo a blend vizuri, ndo a connect vitu vizuri. Mimi na Uhuru tunasikiza ground, watu wangu tunasikiza ground. Kuna watu wamenituma hapo. Kwa watu ambao wamenituma, akazungumzia PCEA na hizi church attacks ambazo zimekuwa, and akasema pale vizuri kabisa kwamba watu wakamatwe. Akataja 12 police officers ambao walikuwa pale na marisasi, matear gas nini, wakashambulia kanisa, na akasema pale Hawa ni watu ambao wanatakiwa kuchukuliwa hatua. Umeona alivyo blend hiyo kusikiza ground, kwa sababu huwezi kuwa unasikiza ground then hauna kitu cha kusema, then ground inasemaje? Kama hujasema ground inachotaka, then it means haujasikiliza hiyo ground, au sio? Pale pale akamwambia sasa, vile umeona wewe rais, si umeona mwenyewe? And it's true and I'm 100% sure hata Ruto mwenyewe aliona enyewe hawa watu wanamtambua, hawa watu wanamtambua huyu mzee, hata kama nikikataa ama nikikubali nini, hawa watu wanamtambua huyu mzee. Umenisoma mtazamaji wangu? So hapo hapo akamwambia, wewe si ulinitoa kwa ofisi eh, lakini kunitoa kwenye roho za hawa watu itakuchukua muda, itakuwa ni kibarua kigumu sana. Na ni ukweli, alishaingia pale, alishawa convince wale kwamba tulifukuzwa na nini, na asilimia kubwa wanaamini. So yani Ruto apende asipende, pale watakuwa wanagawana tu, hakuna kitu kingine ambacho anaweza akasema, au sio? Akataja swala la kwenda Kikuyu, akasema Kimani anaweza kaa anapanga, kwa sababu Kimani Ichung'wah amekuwa akipitia muda mgumu sana, na sijui jana what happened. Hii Ichung'wah amekuwa akishambuliwa Kiambu, anapigwa kelele sehemu sijui gani gani, anapigiwa kelele. So yani amekuwa na issues nyingi tu na hawa viongozi. So Kindiki pia naye akasalimiwa kidogo hapo. Yeye alizungumzia by election before uchaguzi. We mzee Rigathi naye akampeleka spidi sana. So hivyo, na mwisho kabisa akakupangia viongozi ambao anao. Unajua mtu hata akiwa na wabunge 10 na MCAs 22 ama na, yani bora tu wewe una viongozi huwa inaonyesha una power fulani. And mlima kwa muda mrefu sana, na tumekuwa tukizungumza hapa, itafika muda watakuja kushift, watakuja kwenda hizo sehemu zingine. And let's wait, wacha tusubiri tuone ni kitu kipi kitafanyika. So ikafika muda wa William Samoei Ruto kujibu. So tukuje hapa kwa Mr. President, alisemaje baada ya Rigathi Gachagua kuzungumza hayo yote? Tumsikilize hapa.
Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi, wameniongelelea hapa, oh, sijui nini, one term, Kasongo, sijui nini. Mimi nitakuja hapa kuwajibu na vitendo. Na mimi nimesema hivi, taifa letu la Kenya, mimi nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, kwa mapenzi ya Mungu na kura zenu wakati huu, mimi nitaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, na hatuwezi kukubali wale watu ambao wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. You have no space in the Republic of Kenya. You cannot. Hamuwezi kuja kutuambia ya kwamba mimi sina vita, mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. I know what I'm doing. Na mimi urafiki mimi nimetengeneza na watu wa mlima hii sio urafiki ya siku mbili tatu ama nne. Na mimi naelewa mtu asiniletee vita yake alete kati yangu na watu wa mlima. Mimi I know how to work with the people of mlima. Na mimi nataka niseme hivi, sikizeni my friends, na kila mtu ajiheshimu na ajielewe. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. And I will go any place and I will do everything as the President of the Republic of Kenya. And I am not going to ask for permission from anybody, whoever you are. Siwezi. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nyandarua. Mimi nitahakikisha ya kwamba haki ya watu wa Nyandarua haitabebwa na mtu yeyote. Nyandarua, maendeleo yake, nafasi yake itakuwa timamu na tutaungana tukienda mbele. Mwisho, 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 sikizeni bana. Mimi nataka niwaulize hawa vijana. Niko na vijana wengi taifa la Kenya. I have many young people. Vijana ambao ni viongozi wa siku za usoni wa taifa letu la Kenya. I want to encourage the young people of our nation The young leaders in Kenya, do not be intimidated. Musitishwe na mtu yeyote ati atawafanya, atawafanya, atawafanya. Hakuna mtu anaamua hatma ya mtu mwingine, ni Mungu Mwenyezi aliye juu, na wapigaji kura hawa ndio wataamua hatma ya kiongozi yeyote. So don't be blackmailed, na msiabudu binadamu, muheshimu Mungu na mfanyie kazi hao wananchi. Hao wananchi ni watu werevu, watawachagua kwa ile kazi mmefanya, sio kwa fitina, sio kwa matusi, sio kwa sarakasi. Na wale wanaongea maneno mingi ni sawa tu, nitakutana nyinyi hapa mbele na muniangalie vizuri bwana. Mimi naelewa mambo hii Kenya. Ile kitu mimi nawaambia Wakenya, mimi nawaambia Wakenya, mimi kwa mapenzi ya Mungu nikiwa kiongozi wa taifa hii nitaunganisha kwa mapenzi ya Mungu jamii zote za taifa letu la Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, na hatutapatia nafasi kiongozi yeyote kugawanya watu wa taifa letu la Kenya kwa misingi ya kabila hii na ile. We are going to stand united as the people of Kenya. Tunaelewana jameni? Nyandarua tumekubaliana? Leo ni siku ya Kiarao, si ndio? Nimepitisha kidogo, munisamehe, nimepitisha kidogo. Kuna siku tutakuja maneno ya siasa, si ndio? Kwa sasa mimi bado niko busy, wacha nifanye kazi. Siku ya siasa ikifunguka, nyinyi kujeni na maneno kwa kiwanja, mtakutana na sisi. Nyandarua tumeelewana? Tuendelee ama tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Nione kwa mikono wakati wanasema tuendelee. Bas, maneno ndio hiyo. Mimi nataka niseme asanteni sana ndugu zangu wa hapa Nyandarua. Mimi nitarudi hapa tena na nitarudi tena na nitarudi tena mpaka hii Nyandarua ipige hatua ya kwenda mbele, na hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mwisho kabisa.
Ilikuwa ya moto, ilikuwa ya moto sana mtazamaji wangu. So akazungumzia swala la ukabila na chuki. Of course ndo amekuwa akitumia kumshambulia Rigathi Gachagua na inaonekana bado ana maintain tu na ataendelea kuisema hiyo ukabila na chuki kuanisha. Ruto mwenyewe akasema, "I know what I'm doing, hii mlima bado niko nayo, propaganda nyingi kuonyesha watu si wewe ndo nani. Hawa watu mimi najua ninachokifanya, hawa watu ndo walinifanya nikawa rais, so wewe unaniambia nini?" Tatu pale akazungumzia indirectly though, issue yako na Kimani Ichung'wah malizeni huko, usiilete sasa mimi unaniletea hizo issue zenu ya nini? Umpata? I think hiyo pia alikuwa anajaribu kumwambia tu kwamba sawa uelewani na Kimani Ichung'wah, sasa issue zenu hizo mimi usiniletee. Yes, hiyo mambo, hayo mambo yenu nyie kaeni nayo huko, mimi najua ninachokifanya. Alafu kilichomkasirisha kabisa William ambao hangekosa kuizungumzia ni hapo kwa Rigathi kuambia watu kwamba asipigiwe kelele president, acheni aongee aende. Ah, wewe unaniombea ruhusa mimi eti sasa kuna mtu ananiulizia mimi permission na mimi ni president, inawezekana kweli? Akamwambia, "Ah, mimi usiniombee ruhusa, mimi ni rais wa Kenya, nitaenda sehemu yoyote ambayo nataka kuenda, nitafanya chochote ambacho nataka kufanya kama rais, na wewe usiniambie kitu." And kwa sababu Rigathi naye alikuwa unajua Rigathi naye alimtangulia. Ya Rigathi naye alipiga vizuri sana. Rigathi ali make sure kwanza anaonyesha msimpigie kelele, na by the way hakupigiwa kelele. So at the end of the day, whether wale walikuwa wanataka kumpigia ama hawakuwa wanataka, tayari mshindi hapo anakuwa ni Rigathi Gachagua, kwa sababu alisema msimpigie kelele. Yaani Rigathi alikuwa anaongea ni asifu wale wangempigia kelele, so kuongea kwake kulisimamisha ile kelele ambayo Ruto angepigiwa na vitu kama hivyo, mtazamaji wangu, sawa. Yeah, so akasema yeye hawezi amuliwa kama president au kama Ruto. Kuna mtu ambaye anaamulia mtu ni Mungu anaweza akafanya hivyo. So akamalizia na kuna mgawanyiko hiyo ambao wanataka kuleta Rigathi na nini na mambo kama hayo, na mkutano ukawa ndo hivyo, ilikuwa kubwa sana and going forward maybe Watakutana sehemu tofauti tofauti, bado binadamu wanakutana, milima ndo inakuwa ni vigumu, lakini binadamu wanapatana na watapatana sana, sana, na hata kwenye mashambulizi bado yataendelea. Kwa sababu Ruto naye ni mjanja. Unajua Ruto angenyamaza, hangemshambulia Rigathi, ingeonekana ameshindwa. Hakutaka kuonekana ameshindwa, so na yeye akaamua okay, oh, okay. Umenishambulia, sawa, na mimi pia nitakushambulia, and that's what happened, mtazamaji wangu. So wacha tusubiri tuone itakuwaje kwaje. Niambie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini narejea na video nyingine ya Otsotsi. Mambo ni mengi, taarifa ni nyingi sana ambazo zinakuja, na naamini everything is going to be all right. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video, utakuwa umenisupport sana, alafu wale wa kushare, you can do that right now, at least tufikie watu wengi nao pia wapate details za kutosha. Bye bye.